You were watching DilungaTV.
Mwanamichezo kutoka DilungaTV, mpira umekwisha na Young Africans wanaongoza kwa goli moja dhidi ya Simba Sport Club. Goli limefungwa na Maxi Nzengeli, ni yule yule aliyewatundika katika mechi ya Ngao ya Jamii, basi na leo amewatundika tena Simba Sport Club. Drop comment yako hapo, tuambie umeionaje mechi ya leo. Je, Simba arekebishe wapi na je Yanga aongeze wapi ili aweze kuwa bora zaidi? Jina langu naitwa Suleiman Dilunga. Lakini nikwambie tu habari njema ni kwamba shule ya awali Kindegete ni Kidicare Dreamland Preschool inawatangazia nafasi za masomo kwa muhula huu wa mwaka 2024 2025. Masomo tunayofundisha ni Kiswahili, Kiingereza pamoja na lugha ya Kiarabu. Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 mpaka 5. Ada zetu ni nafuu na unapata mahitaji yote hapo hapo shuleni Kidi Dreamland Preschool, Kidicare Dreamland Preschool. Chakula utapata hapo, lakini pia tuna walimu wazoefu na wenye weledi. Wapigie simu kwa namba hapo tunazoziandika hapo chini, lakini pia wafollow kupitia Instagram account yao kwa jina la Kidicare Dreamland Preschool. Lakini je, wewe unahitaji mahitaji mbalimbali ya kutumia nyumbani kama unga wa ngano, unga wa sembe, unga wa dona, tomato, chili sauce, sukari, vitu vyote ambavyo vinapatikana katika duka la Mangi, basi nikwambie tu kwamba duka ni moja, Duka Mangi Kavishe Shop. Huyu bwana anauza vifaa vyote, bidhaa zote za nafaka, chakula kwa bei ya jumla na rejareja. Anapatikana Temeke, Dar es Salaam, mtaa wa Shangani, karibu na hospitali ya rufaa ya Temeke. Na pia anafanya delivery mikoa yote kwa wale wateja ambao wanahitaji kuagiza bidhaa za jumla, nafaka za jumla, basi wanaletewa mpaka walipo. Mpigie simu kwa namba hapo ninazoziandika hapo chini. Mpira ndio hivyo umekwisha na goli 1-0 likifungwa na Max Nzengeli, mchezaji wa timu ya Young Africans. Njoo tufanye mahojiano hapa.
Mtoto kautaka.
Bwana, nikiwa katika harakati zangu hapa nimekutana na shabiki wa Young Africa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Bwana safi, naona una furaha nini?
Ah, furaha lazima iwepo. Hawa watu wetu.
Au si?
Watu wetu hawa.
Upo tokea saa ngapi hapa?
Hapa nipo toka saa 8, nipo hapa.
Bwana, mapema sana.
Sana mapema.
Unauzungumziaje mchezo baada ya kuisha?
Mchezo kiukweli Simba bado sasa hivi wanajitafuta, lakini kidogo angalau wanaonyesha kitu gani ambacho wanataka kufanya. Yani tukiacha ushabiki tukiweka pembeni kimpira, wamejitahidi kucheza, isipokuwa kipindi cha pili wamekata pumzi. Yanga tayari wana physical. Kwa hiyo kilichofanyika kipindi cha kwanza, kama tulivyokuwa tunashambulia sisi kipindi cha kwanza, walipokuwa wanatushambulia sisi tungekuwa tunawashambulia hao, basi tuna uhakika tayari hao mechi sisi tungekuwa tushaimaliza kipindi cha kwanza, lakini uzoefu wao mdogo bado, wengine ndo kwanza wanaingia kwenye ligi, wajitafute, watajipata.
Tumeona kabla mechi ya Ngao ya Jamii mlimpiga Simba goli 5 sometime 4, lakini katika mechi ya Ngao ya Jamii mmemfunga 1 na leo pia mmemfunga 1. Bwana, tunapoendea huko kweli mtaweza kumfunga?
Hii ndo kauli mbiu kila siku, kila siku mnaishia mnasema moja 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 moja. Na leo ndio maana tumerudia hivi viatu, tungewapiga nyingi, wasingeongea hii moja moja mnaosema nyinyi kwa moja. Pointi tatu hizi muhimu tumefunga. Tayari tatu sasa hivi.
Bwana, nashukuru sana. Pia kuna madada, unazungumziaje mchezo wa
Kwanza tumewafunga mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ni hatuambii kitu tena, ni wanyamaza hawatuwezi. Walisema wazee, wazee, sasa wazee ndio wazuri. Hao vijana wana nini?
Wake zetu
Hatujaona, hawana yoyote. Yaani wakawa watulia, tuachie uwanja wa kwetu.
waje waje waje
GSM tunakushukuru sana kwa kikosi kizuri.
hao ni mademu zetu tu.
Lakini goli imepatikana dakika za mwisho kabisa.
Sahihi, kwa sababu ya refari alituua.
Kwa Kayoko kawaua.
Kayoko katuua muongo.
Unamwambiaje Kayoko? Anakusikia hapa sasa hivi.
Kayoko.
Wala umetisha.
Wamebebwa sana, wamebebwa. Refa mwenyewe alikuwa anafanya ndivyo sivyo, lakini ndio hivyo. Cha mtu cha mtu tu akiondoka. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa goli la leo. Tunawashukuru sana kikosi chetu kizuri cha Yanga, tunawapenda sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, mtendee haki timu yenu pendwa GSM. Wananchi oye!
Wala umetisha sana, umetisha sana. Sasa nimekutana na shabiki wa Simba Sport Club. Je, Yeye ana yapi ya kutueleza kuhusiana na mchezo wa leo? Na anaonekana fundi wa mpira. Mambo vipi?
Fresh brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Hasani.
Asante bwana, tuambie una yapi ya kutueleza katika mchezo wa leo ulivyouona kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Mpira ulikuwa mzuri, tusema ukweli, mashambulizi yalikuwa kwa kupokezana, hakuna alionyesha unyonge. Simba amejitahidi na ameonyesha. Simba ana ubora mkubwa kama tulivyozoea Yanga. Yanga na kikosi kipana, umeona eh? Simba ameonyesha uwezo wao, Simba anajenga timu. Timu ni bado. Sasa hivi bado haijawa na muunganiko mzuri. Kwa Yanga na yani Yanga wana maongezo ya wachezaji, wana mchezaji bora kama Clatous Chota Chama katokea Simba Sport Club, umeona eh? Wana wachezaji kama Duke Abuya hajacheza, wana Kennedy Musonda, unaona wana ubora mkubwa, wachezaji wengi unaona anaitwa national team. Simba sasa hivi ni vijana wanajenga, wanatakiwa wanahitaji watulie, umeona? Ila all to all mpira ni mzuri, wamecheza vizuri, wanajitahidi, wanatakiwa jitahidi kupambana, waachane haya ya uwanja ameshaisha, waangalie mechi ijayo.
Sawa sawa, unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wamekata tamaa kabisa kutokana na goli hili lililofungwa na Max Nzengeli?
Kiukweli ligi bado, hata kama mpaka sasa hivi almost kapita pointi 5, ila ligi bado. Kama ataendelea kupambana, ayache nyuma, focus na mbele. Muona, apambane, ajitahidi, dirisha dogo afanye maongezo ya wachezaji.
Sawa, unaonekana fundi wa mpira. Mapungufu kwa jinsi ulivyoangalia mpira, mapungufu ya Simba yako sehemu gani ambapo kocha Fadlu akirekebisha anaweza akatusua katika mechi ijayo?
Simba mapungufu yake yani kuanzia nyuma kwa vizuri, katikati, ila muunganiko kutoka katikati kwenda mbele ni bado, na pia baadhi ya wachezaji bado hawajawa kwenye ubora wao. Tunaona Edwin Balua anaingia bado hajaonyesha, umeona eh? Kwa hiyo wachezaji tunatakiwa kuwapa muda, kuwatia moyo, ndio hivyo.
Wewe si Simba?
Mimi ni sio shabiki wa Simba, sio shabiki wa Yanga, mimi ni mpenzi wa mpira.
Wewe mpenzi wa mpira, timu yoyote ukiona inafanya vizuri basi safi.
Ni kweli mimi napenda mpira ila sina timu.
Sawa sawa. Na nje ya nchi una timu?
Napenda kuongelea mpira. Mimi ni shabiki wa Chelsea.
Chelsea. Yes. Bwana umetisha sana shabiki wa Chelsea. Yes, nilikuwa na shabiki wa Chelsea bwana, nilisahau nimemuita shabiki wa Yanga. Kumbe ni shabiki wa Chelsea. Ametuelekeza kuhusiana na mpira, ametufafanulia Simba wasio wanyonge. Bwana, mimi sina la zaidi. Dakika za jioni kabisa, Young Africans wamepata bao la kwanza likifungwa na Max Nzengeli, ni yule yule ambaye aliwanyoosha katika ngao ya jamii na leo pia amewanyoosha tena. Kama una maoni ukiwa kama mdau wa michezo, basi drop comment yako hapo, mimi nitapita nayo na nitaishughulikia. Lakini pia nifuatilie kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok ni Suleiman Dilunga_TZ na pale YouTube ni Suleiman Dilunga. Niwatakie ufuatiliaji mwema. Peace and harmony.